An takuna dhabihatu, na panasunishwa au kiwe hicho kichinjwa ala jambiha al-aisari, kiwe kimelalia ubavu wake wa kushoto. Ala jambiha al-aisari, kiwe hicho kichinjwa kimelalia ubavu wake wa kushoto. Mustaqbilatan al-qibla, kikiwa kimeelekeza uso wake qibla. Kwa unapochinja hakikisha mnyama wako amelalia ubavu wa kushoto na uso wake umeelekeza qibla. Hiyo ndio namna ya kumchinja, kumweka huyo mnyama. Lihadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kwa hadithi Anas bin Malik Allah mridhie, wa wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu yake au mguu wake ala safahihima, juu ya shingo zao hao. Mbona imekuja kwa muthanna? Kwa sababu walitajwa dhabaha Nabii sallama, Mtume alayhi salam alichinja nini? Tumesoma kule hadithi kule nyuma, bikabshaini, kondoo wawili, amlahaini, weupe, aqranaini, wenye pembe, dhabahahuma biyadi, aliwachinja kwa mkono wake, wasamma wakabbar, na akasema bismillahi wallahu akbar, wa wadaa rijlahu, na akaweka mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ala safahihima, juu ya shingo zao hao kondoo wawili. Wakati kumchinja mguu unatakiwa ukanyage katika shingo ya huyo kondoo wako. Kwa utakapokanyaga basi maana yake ni kwamba akiwa amelalia ubavu wake wa kushoto, umemwelekeza upande wa qibla. Rawahu Abu Dauda wa sahahahu al-Albani. Sio mwekaweka, maana watu wanachinja hawazingatii haya. Ni sunna kuzingatia haya masaili. Mtu mweka mnyama basi anachinja, almuhimu amechinja, sawa, kuchinja inatokea sawa, lakini umekhalifu sunna. Tayib, la wala yasihu dhabhu al-udhiyati, na wala hapasihi kuchinja kichinjwa bil kahrabai, kwa kutumia umeme, au ghairi al-alati al-mashru'a, au kwa vifaa visivyokuwa vya kisheria. Wala yasihu dhabhu al-udhiyati, na wala haifai kuchinja kichinjwa chako bil kahraba, kwa kutumia umeme, au ghairi al-alati al-mashru'a, au kwa kutumia kifaa kisichokuwa cha kisheria. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, ma anhara dama, kile ambacho kimedondosha damu, kimebubujisha damu, wa dhukira smullahi alayhi, na likatajwa jina la Allah juu yake, fakulu, basi kuleni nyie. Rawahu al-Bukhari. Ma anhara dama, kile ambacho kimedondosha damu, wa dhukira smullahi alayhi, na likatajwa jina la Allah juu yake, fakulu, basi kuleni. Naam. Wala yasihu dhabhu al-udhiyati, na wala hapasihi kuchinja kicho kichinjwa bil kahraba, kwa kutumia umeme, ule mshtuko wa umeme au shoti ya umeme, au ghairi al-alati al-mashru'a, au kwa kutumia vifaa visivyokuwa vya kisheria. Kauli sallama, kwa kauli yake Mtume aliposema ma anhara dama, kile ambacho kimedondosha damu, wa dhukira smullahi alayhi, na likatajwa jina la Allah juu yake, fakulu, basi kuleni, hicho kinafaa kuliwa, kinafaa kuliwa. Tayib, hapa Kwa tunakatazwa hapa kwa mujibu wa mafundisho ya fiqh ya kisheria kuwa haifai sisi kumla mnyama ambaye amechinjwa kwa kutumia umeme. Haifai sisi kumla mnyama. Tayeb, anasema waqala ta'ala hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa nyinyi kula mizoga, wadamu na damu, wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, na kile ambacho kimechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah, walmunkhaniqatu, na kile kilichokufa chenyewe bila ya kuchinjwa. Hapa kusema almunkhaniqatu allati matat khanaqa. Almunkhaniqa ni yule mnyama aliyekufa pasi na kuchinjwa. Wa minha, na miongoni mwa wanyama wanaokufa bila ya kuchinjwa, almautu bisaqi alkahrabai, ni mnyama kufa kwa kutumia shoti ya umeme. As-saq alkahrabai ina maana ya ina maana as-saq alkahrabai ina maana ya nini? Ile shoti ya umeme, ina maana ile shoti ya umeme. Tayib. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hayo maneno, kwa sababu wale wanapochinja kwa umeme akafa yule mbuzi moja kwa moja au mnyama unamchinja kwa kutumia shoti ya umeme, maana amechinjwa, unakula kibudu. Amekufa basi na kuchinjwa, kwa sababu anatumia shoti ya umeme. Ule umeme unampotezea fahamu au inamuua moja kwa moja kabla ya kuchinjwa, hiyo haifai. Naam, baada ya hapo akasema Aljamiu wafaqahu Allah ta'ala. Baada ya hapo akasema Aljamiu wafaqahu Allah ta'ala wa saddada khutah, man ajaza 'anil udhiyati, yule atakayeshindwa kuchinja, fala ithma alayhi, hapana dhambi juu yake, wayujaru ala niyyati, na analipwa ujira juu ya nia yake. Kauli Nabii sallama, kwa kauli yake Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo inasihi na kulipwa kutokana na nia, kwa sababu ya nia. Muttafaqun alayhi. Alhamdulillah ala tamam, sifa njema zote ni zake Allah juu ya kutimiza huku tulikotimiza. Risala hii iliandikwa tarehe 25 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446. Wafaqa Allahu aljami'.